Na mipango imeshatengeneza reli na kwenda Kigoma, inahitaji mizigo. Kwa hiyo tunatakiwa sasa hivi tu track mizigo iongezeke, hii reli ikishakamilika iweze kubeba na kupeleka. Sasa tunapigishana kelele hivi, wenzetu wana take advantage. Nafikiri ni muda tukaelewana. Cha msingi Watanzania wengi sasa hivi wameelewa, wanaamini uwekezaji ni wa muhimu. Imebaki sasa ni kuelewana kwamba hii mikataba tutaiboresha vipi. Nafikiri wote tuelewane na serikali kwenye sehemu ambazo zina kona kona wazirekebishe ili mkataba uweze kukamilika.
Bandarini kuna kampuni ambayo inaitwa TICS ambayo ilikuwa inaongoza na inafanya shughuli za bandari. Mkataba wake umeshaisha sasa hivi na serikali?
Mkataba wa TICS ulishaisha.
Umeshaisha. Sasa hivi nani ambaye ana operate bandari?
Yeah. Sasa hivi bandari ina operate, TPA wana operate kwenye terminal zote.
So tutegemee uwekezaji wa bandari utakuwa na manufaa makubwa. Uwekezaji wa DP World kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam utakuwa na manufaa makubwa sana kwa Tanzania.
Unajua kwa projections za serikali na kwa nini wanaingia huu mkataba. Sasa hivi kama nilivyokuambia, kwa mwaka tuna operate na tani milioni 17 around hapo. Lakini kwa projections za uwekezaji huu kwa miaka 5 10 inayokuja tunataka twende mpaka tani milioni 30. Sasa unaweza ukaangalia hii tani zinazotuletea hizi trilioni 7 tunaingiza kwenye bajeti ya serikali. Ukifikisha 30, kwa sababu wingi wa mzigo ndio unakuletea hela zaidi. Income ni function ya mizigo kuwa mingi. Kwa hiyo ukifikisha tani 30 tunaweza tukajikuta hata bajeti yetu tunaikava kwa kutumia bandari kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio lengo la serikali na ndio kitu tunachotakiwa tulisupport. Yeah.
Kwa hiyo hali ikoje sasa hivi bandarini baada ya TICS kumaliza mkataba wake na TPA ndo wana operate wenyewe bandari? Hali ikoje sasa kwa bandari?
Hali ya bandari ni inaboreka kila siku, lakini potential ya Dar es Salaam bado inahitaji nguvu zaidi ya mtaji kutoka nje. TPA wanajitahidi sana, na uzuri TICS sio kwamba walikuwa hawafanyi kazi vizuri. Kwa mkataba wa TICS tulitoka mahali tukasogea mahali. Kwa sababu naweza kuambia wakati TICS wanaingia, containers zilizokuwa zilikuwa saved kule zilikuwa around 600,000, lakini mpaka wanaondoka sasa hivi tuko 800,000, tunakimbilia milioni 1. Tatizo lao ni kwamba hakufikia numbers ambazo waliwekeana na TPA. Kwa hiyo wameshindwa kufikia lengo, lakini hata hivyo wametupeleka. Kwa hiyo TPA wamesha take over, na uzuri kwamba staff waliokuwa TICS wamewachukua wale wale. Kwa hiyo kulikuwa na transfer of knowledge na TPA kwa usimamizi wao mzuri, sasa tunakwenda vizuri. Lakini bado tunahitaji traction ya hiyo mitaji ya nje tuweze kwenda mbele zaidi na kuchukua share ya mizigo ambayo inapitia bandari zingine.
Watanzania wanakutazama muda huu, wanataka uongee nao kwanza tu wafahamu faida za DP World kuja kuwekeza katika bandari yetu ya Tanzania. Kwa maana huu ukakasi wa mkataba watu wengi wametoka kwenye reli. Sasa nataka tujaribu kuwaweka sawa ili waweze kuona kwamba kweli DP World wanakuja kufanya mabadiliko katika bandari yetu ya Tanzania. Manufaa ambayo DP World italeta katika bandari.
Cha kwanza ni katika maongezi tu, sio kwamba mimi ni mweledi kuliko Watanzania wengine, lakini hizi shughuli nazijua. Watanzania wenzangu, kitu kinachofanyika hakina tofauti na kilichokuwepo TICS. Imetokea tu watu wana over amplify vitu kwamba mkataba unaoingizwa DP World ni sawa na ilivyokuwa TICS. Sio mara ya kwanza tunafanya mikataba ya namna hii. Cha tofauti kwamba DP World wamekuwa na uzoefu mkubwa katika bandari ambazo wamepita na wameweza kutana round mizigo. Na hiyo ni kwa sababu ya uzoefu wao kwenye tehama, uzoefu wao kwenye meli. Hao watu wana fleet, wana meli zaidi ya 400. Ukiwa na mtu mwenye hivyo, connection ya mizigo inakuwa rahisi kupatikana hapa. Na wakija ruti nyingi ambazo hatufanyi. Kwa mfano naweza kukuambia sasa hivi bandari ya Dar es Salaam hatufanyi horticulture. Hatufanyi horticulture kwa sababu hatuna direct vessel zinazotoka Dar es Salaam kwenda huko hayo matunda na mboga mboga yanakotakiwa.
Kwa hiyo ni ngumu sana kufanya hivyo kwa sababu matunda yataharibikia njiani. Lakini ukiwa na mtu kama DP World una uhakika wa kupata connection za mara moja, na tutafanya hizo horticulture ambazo sasa hivi zote zinapitia Mombasa. Utashangaa ma avocado yanayotoka Mafinga sasa hivi inabidi yapakiwe kwenye makontena yapelekwe Mombasa, yanaondokea Mombasa. Hii ni aibu. Tunahitaji watu ambao wana uzoefu huo watupatie hizo connections za meli tuweze kuchukua mizigo ya namna hiyo. Yeah.
Ushauri wowote kwa wanaopinga sasa mkataba ambao wao wamekaa mbele kusema kwamba mkataba ufai, vipengele vibadilishwe, ama kuna wengine wakasema tutasusia hivi na hivi. Ushauri wowote ambao wafahamu kuhusiana na hili swala kwa kifupi, ushauri wowote.
Ya hakika mimi wananchi wenzangu siseme kwamba wanapinga, nafikiri wanahitaji kufahamu. Ninachotaka kuwafahamisha ni kwamba huu mkataba utatusaidia sana katika ufanisi wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kama wana mawazo yao ya kuboresha wayatoe kwa serikali, lakini hatuna njia nyingine. Ni hatari sana kusema kwamba tusiweke mitaji, tutabaki nyuma sana na bandari yetu, hata kilichopo kitachukuliwa na watu wengine, kwa sababu korido zote sasa hivi zinaita mitaji kutoka nje na wanaimarisha huduma zao na bei yao inateremka. Kwa hiyo tunahitaji kufanya hivyo, na sisi uzuri tuna faida. Tuna faida ya hali ya siasa ya nchi yetu kwamba iko stable. Kuna mizigo ambayo ilikuwa inapitia Durban kwa ajili ya machafuko machafuko, sasa hivi inapita Dar es Salaam. Tunatakiwa tutumie huu utulivu in advantage kwa ajili ya uchumi wetu. Ndio ninachoweza kuambia Watanzania wenzangu. Yeah.
Basi tunashukuru sana.
TPA kwa saizi ni ndio msimamizi wa bandari zote Tanzania, lakini bandari zote Tanzania ziko bandari kama 66. Sasa sijajua hawa DP World wanaokuja kuingia mkataba wao wanakuwa wanasimamia bandari za Dar es Salaam tu au Tanzania nzima kwa ujumla.
Uzuri katika ufafanuzi wa serikali wamesema wazi kwamba hawa DP World sasa hivi wanaanzia bandari ya Dar es Salaam, na bandari ya Dar es Salaam wanafanya geti namba 1 mpaka 7. Hapa ndio wanakoanzia, na serikali ya Tanzania ndio itaamua wakiona kuna uhitaji sehemu nyingine ya kwenda. Mikataba imesema wazi kwamba wataambiwa walete proposal zao, zikikubalika wataambiwa wafanye, zisipokubalika watapewa watu wengine watafanya. Ndio ufafanuzi uliotoka na ni wa wazi, na mimi nauamini. Sasa wenzangu nafikiri wanausema kwa njia zingine au labda kuna kutokuelewana. Nafikiri tusikilize serikali na tuyachuje. Kwa mimi ambaye nafanya kazi za bandari naona ni mambo yenye mashiko kabisa. Yeah.
Sana Julai 3, 2017 ulipitishwa mswada wa sheria wa kulinda rasilimali za watu, lakini mwaka 2023 kuna maboresho ya sheria pia yamepitisha ambayo ndio imekuja imeingia huu mkataba. Hauoni kama hivi vitu vinahusianishwa kwamba sheria iko inabadilishwa kwa ajili ya kupitisha huu mkataba?
Mimi nikwambie, toka nikiwa mdogo nimeona sheria nyingi zimetungwa na kurekebishwa. Huwezi ukakaa na sheria ambayo unaona labda ina imbazo investment. Kwa kawaida lazima muiondoe ili muweze kufanya uwekezaji. Kwa hiyo swala la sheria kutungwa na swala kurekebishwa sioni kama ni tatizo. Binadamu tuna move kutoka stage moja mpaka nyingine. Unaweza ukatengeneza kitu ukakiona hiki kitu ulichotengeneza ni tatizo, na kwa sheria njia yake ni kupeleka bungeni, kwa sababu bunge ndio chombo ambacho tumekipa powers ya kutengeneza sheria. Kama kuna tatizo, wananchi ndio chanzo cha marekebisho ya sheria. Wananchi, wataalamu na kila mtu. Unaweza ukapeleka mawazo yako, kama ni tatizo lazima urekebishe hiyo sheria. Kwa hiyo mimi sheria kutungwa na kurekebishwa wala sio ni tatizo. Yeah.
Naam, mi na swali la kuongezea kidogo. Moja ya hoja ya hawa ambao wanaitwa ni wapotoshaji kuhusu mkataba huu wa Tanzania na Dubai. Moja ya hoja yao kubwa wanayosema ni kwamba makubaliano au mkataba ulioingiwa hautaji faida ambazo Tanzania tutapata kutoka kwenye mkataba huo, kwamba labda kwa mwaka tutapata kiasi fulani, yani hahitaji sisi tutanufaika vipi na mkataba huo. Wanahoji, pengine wewe una maoni gani kwenye hilo?
Unajua vitu vingine vinachekesha kidogo. Vinachekesha kidogo kwa sababu na wewe uzuri umesema kwamba labda kuna Kuna wanasiasa. Wanasiasa mimi napenda wafanye siasa zao, na ndio maana sitaki sana kuwagusa kwa sababu wana haki yao ya kutafuta wanachama, kutafuta wafuasi. Lakini faida mbona iko wazi? Tumesema hivi, ukileta container moja, tumesema kwamba mteja atatozwa $300. Ukileta 100 ukileta moja utapata 300. Lakini ukileta container 1000 itakuwa 300 mara 1000. Sasa kama tumesema sasa hivi bandari ina save tani milioni 17 na projection yetu miaka 5 10 tutakuwa na tani milioni 30. Ni kuzidisha tu kwamba tunapata trilioni 7 tukiwa na milioni 17. Ikifika 30 zitakuwa trilioni za kufa mtu. It's just simple. Kwa hiyo wala huhitaji kwenda kupiga ramli. Mizigo ikizidi, serikali itapata mapato makubwa, social service, mashule yatajengwa, mahospitali yatajengwa, mabarabara yatajengwa. Na faida kubwa zaidi nikwambie, kwa project kubwa kama bandari, bandari ikizidisha mapato yake, hata hizi kodi za wananchi ambazo ni kero zitatoka. Unajua tunakimbilia kodi mpaka unaanza, kuna mataifa wanataka paka paka unamlipia kwa sababu hawana vyanzo. Sasa sisi Mungu ametupa bahati, tuna chanzo bahari hii. Ni lazima utumie hiyo bahari ku maximize mapato ya serikali. Lakini uking'ang'ania tu unasema huu ni urithi, urithi. Sasa urithi unatupatia nini? Kwa sababu hawa watu tunawaita tuvune kwa pamoja, mapato ya serikali yaongezeke na watu wetu waweze kuneemeka. Ndio ninaloweza kusema.
Na huu mkataba unaonyesha kwamba hawa watu watakiwa wafanye development, management na operation. Je, wanaweza wao DP World wataweza wakaruhusiwa kuingia kwenye mamlaka ya TPA ndani ya mkataba wakiwa wao ndio wanaisimamia bandari? Kama wataona chanzo labda wakigundua kwamba TPA inawakwamisha kwenye jambo fulani, wanaweza wakaingilia, maana hapa wamepewa ruhusa ya kuingilia kwenye operation.
Lakini kaka, nimekuambia huu sio mkataba wa kwanza. TICS wamekuwepo miaka 22. TPA ndiye alikuwa boss. Na hata DP World akija, TPA ndio boss. TPA ndio boss wa kila kitu pale bandarini. Na yeye ndio anaye monitor hata operation za huyo DP World akija. Ilikuwa hivyo kwa TICS na itakuwa hivyo kwa hiyo, iko wazi. Na ninachoweza kukwambia kwenye mkataba ipo, hata kwenye hiyo IGA, TPA ndio kutakuwa na wajibu wa kupima KPIs, Key Performance Indicators, ambazo amepewa, amefikia. Kama kwa mfano ataweka miaka 15, katika miaka 15 unatakiwa ufanye 1 2 3. Miaka 15 imeisha hajafanya, ndugu yetu bye bye, umeshindwa kutimiza. Kama ilivyokuwa kwa TICS. Pamoja na kwamba TICS ametupeleka mahali, hakufikia key performance indicators, ameondoka. Sasa sijui kwa nini Watanzania tunakuwa so much worried kwa DP World. Ndio unavyosema labda na siasa zinaingia. Kwa nini haikuwa hivyo kwa TICS? TICS alikuwepo, ameondoka. Na DP World asipofikisha ataondoka. Lakini kama ninavyosema, mimi nimetembea kwenye bandari duniani na kati ya hizo bandari DP World anasimamia. Wanamuongezea mikataba kwa sababu ana turn around, anafikia malengo na mpaka ana surpass. Australia, Sydney kuna wana project moja wanaifanya ya mizigo refrigerated cargo. Wamemwongezea miaka 10 nyingine kwa sababu gani? Amesurpass ile target. Na kule ni kwa wazungu. Kwa hiyo tuwe na imani na hiyo kwamba DP World ni performer, na ndio maana serikali imeamua kumchukua kati ya wote waliokuwa kwenye mchakato wa kuendesha bandari.
Okay, kwa sababu we ni mtaalamu wa masuala ya bandari na leo tumekupata, naomba nikuulize na hili pia. Kumekuwa na swala la bandari ya Bagamoyo ambalo nadhani limezungumziwa hata kabla ya mkataba huu wa DP World. Ilikuwa na msigano fulani, kuna watu walikuwa wanakubali, tumeona serikali ya awamu ya tano ilikataa uendelezaji wa bandari ya Bagamoyo na nini, lakini hili swala limekuwa limekuja na kuondoka, linakuja na kuondoka. Sasa wewe kama mtaalamu wa masuala ya bandari unaongeleaje swala hili la bandari ya Bagamoyo? Lina umuhimu kwa nchi yetu ama wanaolikataa wako sahihi?
Unajua ndugu yangu, sisi mara nyingi jirani zetu wamekuwa wakitake advantage na sisi kujivutavuta kwetu. Sisi tulianza wazo la bandari ya Bagamoyo na bandari ya Bagamoyo ni mahali pazuri sana kwa kufanya hata biashara kubwa ya transshipment, kwamba meli za kimataifa zinakuja zinaleta mizigo ya kwenda sehemu nyingine, zinashushwa pale, mnapata hela, zinakuja meli zingine zinapakia. Sisi tumejivutavuta, wenzetu wa Mombasa wakajenga Malindi. Kwa hiyo kuna transshipment nyingi zinafanyika Malindi kwa sababu tujivutavuta hapa. Na sasa hivi tumeanza kujivutavuta kwa DP World, wenyewe wameshawaita Saudi Arabia, wanataka kufanya haraka haraka. Lakini mimi naamini serikali sasa hivi iko firm kwamba it's now or never, na tusipofanya sasa hivi bandari yetu itakuwa na hali mbaya sana, kwa sababu corridor zote sasa hivi zinajiimarisha. Kuna reli sasa inajengwa kutoka Lobito Angola, Atlantic, inakwenda mpaka DRC. Ina maana gani? Ina maana tuna competition sasa hivi ya mizigo ya kutoka Ulaya inayokwenda DRC. Ikiisha hiyo project watapitia Angola kutoka Atlantic, ile mizigo itakwenda huko. Sasa sisi tunachotakiwa sio kukaa na kusema tunashangaa. Tunachotakiwa kufanya sisi twende mbele zaidi ya kwao, kwamba nyinyi mnazunguka huko, sisi hapa hapa tunaimarisha huduma zetu, bei zishuke, tuwe na mechanized equipment, tufanyie hapa hapa, tutafika DRC kwa urahisi. Na serikali imefanya hayo yote. Labda niwape faida nyingine. Tunavyoongea DRC, serikali ya DRC pamoja na serikali yetu wamesign MOU. Inajengwa reli na watu wa Kongo kutoka Katanga mpaka Kalemi. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuimarisha reli mpaka Kigoma, ili mizigo yao ya kwenda Katanga inaweza ikapitia Kigoma. Sasa hiyo mizigo inayopitia Zambia ikipitia Kigoma ni faida kwetu, kwamba mabehewa yatakayokuja hapa yatapakia, yatakwenda mpaka Kigoma, itapakiwa kwenye barge. Serikali inajenga barge kubwa sana kuvuka kutoka Kigoma kwenda Kalemi, na itakuwa inakwenda na Bujumbura. Kwa hiyo hizo zote ni multiplier effect, kwamba kuna watu wengi Kigoma watapata kazi, kuna watu wengi watauza vyakula, kuna watu na humu kote inapopita reli. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri ambayo yana serikali yetu imeyaplan kwa ajili ya Watanzania kwa kupitia hii bandari. Kwa hiyo cha msingi tunachotakiwa tuangalie katika picha kubwa, badala ya kusikilizana labda kwa mambo madogo madogo haya, ndio ninachoweza kusema kwa hilo.
Swali lingine?
Sawa.
Asante sana.